Asante sana naibu wa rais na viongozi wetu ambao wako hapa, Mheshimiwa Musalia, party leader of Ford Kenya, Mheshimiwa Wetangula, my speaker, na viongozi, governor yuko hapa. Because of time, hatutaki kwenda mambo mengi, lakini watu ya Kitale, watu ya Trans Nzoia, nataka mnipe masikio dakika 2 tu. La kwanza, Your Excellency, Trans Nzoia ikiongea Bungoma husikia. Trans Nzoia ikiongea hata West Pokot na Uasin Gishu kwako wanasikia. Na hapa Trans Nzoia, Kenya ndoko iko hapa. Watu wa Trans Nzoia mumeona kiongozi tofauti na Abunuwasi wa Azimio. Mtu mwenye amechukua siku mzima kusikia maoni yenu na hata sinzia hata dakika moja. Huyo mzee ukimweka hapa atalala, mtapeleka choo mara 20 na hatasikia kitu chochote. Huyo si mtu wa kupea nchi kuongoza wakati kama huu. Naibu wa Rais, jana niliongea na mtu mwenye alikuongelesha, yule hoka, na nataka nikuambie hivi naibu wa rais, huyu mtu alikuja kwangu akilia tukikutana nikitoka, akasema, mheshimiwa, kwa vile nimeelezea shida zangu naibu wa rais na nina imani atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi ni kama shida zangu nimempa Mungu. You know, when people are talking to you, Your Excellency, they feel as if they are talking to their God. You are not God, but God has ordained you at such a time to rescue this nation. Na watu wa Trans Nzoia nawaomba jambo moja. Huyu ndugu yangu Chris, ukiangalia ndugu Chris na akili ya Junet Mohamed, kweli unaweza linganisha Chris na Junet Mohamed? Mkitaka gavana mwenye atashika network State House, wale wenye wako hapa na wanasikia ye Luka naongea, ekhafu ikofule mala esuta kumukhinga mungaki abase yenya khwirukha tenge neyolile khukhola kumusango. Mwawulile? Mwawulile bandu bose? Khulomanga khulutere makacha waye benga bakhape William Ruto kura, benga bakhapile Chris Wamalwa kura. Murio muno wela bochikha.
Haya, haya, mmefurahia Mheshimiwa Mwambu? Sitaombea Mheshimiwa Ruto. Mzee wa kuzimia, endelee kuzimia. Nyasaye alinda.